Karibu tuzungumze michezo. Mwanamichezo langu jina ni Latifa Anafi, aliye nyuma ya kamera ni Wilvin Trend. Hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Betika. Una beti mechi tatu kwa ukiwa na 1000 na kuendelea unaanza kubeti mechi tatu. Kwa wale ambao unahitaji manukato mazuri, tembelea maduka ya Rhino Perfume ambayo yanapatikana pale Tabata Bima, lakini pia Mwananyamala. Fika hapo kwa ajili ya kujipatia manukato hayo mazuri. Mwaka 2024 ni mwaka ambao nimehangaika sana kumpata huyu ambaye nakwenda kuzungumza naye leo hii, lakini na imani bila shaka mwaka 2025 umeanza vizuri kwa sababu teleza mwanzoni nimempata. Anaitwa Musa Kawambwa, mzee wa upupu. Bana, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, mama vipi?
Umependeza mashallah.
Alhamdulillah, shukria.
Shozi ya kuona kule na vitisheti fulani, lakini leo kwenye kanzu umewaka kweli kweli.
Mbona shati? Kwa nini hujasema ushazoea kunao na suti hivi?
Na suti pia.
Mara mwisho nilipiga jumba moja pale Dodoma pale. Dodoma Jiji na Yanga au kuniona?
Kumekucha.
Nimekusikia umetaja Rhino Perfume. Mimi napenda manukato. Na sura nisikia hapa.
Nasikia. Yaani japo nina mafua lakini naipata.
Napenda. Kwa hiyo mimi napenda manukato, mwambie Rhino Perfume afanye jambo.
Nafanya jambo Limefika. Bana Rhino, hakikisha unafikisha mzigo kwa Bwana Musa Kawambwa ili aendelee kunukia vizuri. Heri ya mwaka 2025.
Heri na wewe Latifa, 2024 ulikuwa ni mwaka tough, kwa mwaka mgumu. Nadhani hata mapambano yako ya kunitafuta yalikuwa ni makubwa, of course nakiri hilo. Lakini tumeanza 2025, tunajikabidhi kwa Mungu, tunaomba dua. Kama vijana bado tunapambana. Sababu unaangalia hapa, wewe umepata bahati umekutana na babu yangu hapa. Babu yangu miaka huko watu wanagonga miaka 80, 90 alafu bado wako fiti. Kwa hiyo wewe huna excuse ya kusema oh mimi nimechoka sijui nini. Tunapambana vijana wenzangu, tusikate tamaa. Lakini la kwanza mtangulize Mungu alafu ndo mapambano. Lakini ukipambana alafu ndo baadaye unakuja kumwomba Mungu, unakuwa umeenda vice versa. Yeah, so tumtangulize Mungu tupambane. Basi hakuna jingine.
Kabisa. Mwaka 2025 umeanza, lakini dirisha la usajili liko wazi kuanzia Disemba 15 mpaka Januari 15. Leo ninavyozungumza ni tarehe 11, takriban siku 4 zimesalia kwenda kufunga kwa dirisha hilo. Nimekuzoea ukinipa habari za upupu mwingi. Uliwahi kunipa upupu wa Kennedy Musonda wakati huo na kweli akaja Young Africans. Uliwahi kunipa upupu wa Shefondo Maloni, hivi sasa yuko ndani ya klabu ya Simba. Huku kwenye upupu kumekaaje? Zilikuwa zimesalia takriban siku 4 dirisha la usajili kwenda kufungwa.
Nimezungumza mwanzoni mwa dirisha hili na tunaelekea ukingoni. Niliwaambia watu kwamba dirisha hili sioni zikifanyika transfer nyingi kwa sababu limeingiliwa na mambo mengi. Kwenye dirisha hili mapinduzi of course huwa siku zote yanakuwepo, lakini unaona hata mapinduzi ya safari yamekuwa tofauti kwa sababu ya CHAN. Na ndio maana hata ligi imesimama kwa muda wa miezi miwili, itarejea mwezi wa tatu. Tarehe mosi mwezi wa tatu, ambao panapo majaliwa Mungu itakuwa ni Ramadhani ya kwanza. Sasa mwingiliano huu umekwenda umesababisha hata timu zisifanye usajili, kwa sababu kwanza wamejiona wana pre-season. Pre-season timu nyingi zinaendaga hiyo hiyo mwezi mmoja, atakayezidisha sana mwezi mmoja na kidogo. Wamepata miezi miwili kamili ya kujiandaa. Sio labda mwalimu anakaa anafikiria, anaona kwamba yule mchezaji ambaye nilikuwa nahitaji kumnyanyua kidogo, huu ndio muda tunarudi garage. Sawa, wanarudi garage ama garage kama unavyozoea kusema wewe Latifa. Wakisharudi garage wanaanza tena kumfanyia marekebisho hayo kwa ajili ya kuweza kukuza hicho kiwango chake. So wamepata muda wa kujiandaa wa kuingia tena kambini na kufanya hayo marekebisho. Lakini pia ni ngumu sana kumpata mchezaji dirisha dogo la usajili, mchezaji wa maana. Umesema hapa Che Malone Fondoh, umesema Kennedy Musonda, umesema na wachezaji wengi. Ukiangalia katika asilimia 70 mpaka 80 wachezaji wengi wanasajiliwa dirisha kubwa na ndio wanaowika. Dirisha dogo ni zaidi ya kucheza kamari. Yaani unasema usajili si kamari, lakini dirisha dogo ni zaidi ya kucheza kamari. So watu pata potea. Ndio maana ukuta timu inasajili wachezaji 10, 14. Ken Gold ndio timu ambayo inahusishwa kufanya usajili kuliko timu yoyote. Unaelewa position yao walipo, Wanahitaji kufanya hayo marekebisho. Anahusishwa Lisu Miquissone, Saido Ntibazonkiza, Kelvin Yondani, tayari washamsajili Bernard Morrison, wala hata ushangai. Kwa hiyo kwa timu ambazo zinafanya usajili wa wachezaji wengi ni zile ambazo ziko desperate kujinasua kule ambapo walipo. Na kwa hizi nyingine, kwa mfano Simba leo ukisema usajili wa wachezaji 7 unakwenda kuwaweka wapi? Leo amesajiliwa Elie Mpanzu, inaweza ikawa sio rasmi, lakini zinasemekana kwamba aliondoka ni Ayubu Lakred ambaye ameachwa. Unaelewa kwamba okay, Simba wana makipa wengi, hata Ayubu Lakred kama hayupo hakuna impact yoyote ambayo ama effect yoyote ambayo itaonekana. Wakisema wasajili mchezaji mwingine wa kigeni, unamtoa nani? Joshua Mutale, Budo, ndio jina ambalo linatajwa sana. Yaani watu wanaona kama performance yake hawajaridhika nayo. So kama watasajili mchezaji mwingine wa kigeni, unaona moja kwa moja Joshua Mutale nafasi yake kidogo inaweza ikawa ipo katika mashaka makubwa. Nani mwingine ambaye unaweza ukamtoa katika wachezaji wa kigeni? Huoni. Valentin Nouma anaweza kana hajacheza michezo mingi kuliko Mohamed Hussein, lakini mechi chache alizocheza perfect, ameonyesha ubora wake. Augustine Okejepha pamoja na competition ambayo anakutana nao katikati ya uwanja, Fabrice Luamba Ngoma, unamzungumzia mchezaji kama Mzamiru Yassin, unamzungumzia Yusuf Kagoma, na Debora Mavambo, wote. Lakini Augustine Okejepha huwezi kumtoa pale kwa kile ambacho tayari naye pia amekionyesha kwamba amekuwa ni mchezaji ambaye kocha Fadlu anapotaka kufanya tactical sub huwa anamtumia Augustine Okejepha. Taja yoyote, taja Shemalon, taja Kamara, taja Mukwala, taja Ateba, still wanaonekana bado sio wachezaji ambao wanaweza kuachwa dirisha dogo. Kama hali itaendelea hivi kwa upande wa Simba kwenye dirisha kubwa, kunaweza tukaja tukadiskasi vitu vingine tofauti, lakini kwa sofa nadhani mchezaji ambaye yupo kwenye red line ni Joshua Mutale. Ukija kwa upande wa Yanga, wachezaji ambao wamesajiliwa nao pia sioni kama wanaweza kuwaacha dirisha dogo. Yes, yanazungumzwa mengi kwamba chama hivi chama vile hajaonesha kiwango chake kile ambacho watu walitegemea wakati anasajiliwa. Sawa, unaweza ukataja hivyo, lakini je, mchezaji mwingine wa kigeni ambaye amesajiliwa na Yanga msimu huu ambaye hajaonesha, Dube, Mr. Hattrick, ngumu. Yaani wala hata huwezi kufikiria kwamba Dube anaweza kuachwa. Pacome Zouzoua ndo kama ametiwa chumvi vile au ndimu sio pilipili, anazidi kwenda kwa kasi. Max Nzengeli ukiacha majeraha ambayo ameyapata siku za hivi karibuni, bado ni mchezaji ambaye anaipa balance Yanga katikati ya uwanja. Khalid Aucho ndo sijui hata usemeje, yani ni Mr Untouchable, amekuwa pale everlasting, mmoja kati ya wachezaji bora sana wa kikosi cha Yanga. Oh, nenda Azam FC the same, akina James Akaminko utamzungumzia, Johinia Blanco, watu wanasema endeleeni kumpa muda. Diao ndo kwanza ameingia yani baada ya kuondoka yani Kibangala pale usajili amesajiliwa, kwenye usajili amewekwa Diao. So sioni timu zikifanya usajili kama nilivyosema wa wachezaji wengi, na ndio maana safari wanasema mzee wa upupu, mzee wa upupu we, lakini upupu ni zao pia.
Pupu vipi?
Kuna wakati wa kiangazi na wakati wa masika.
Sasa hivi linapitia kiangazi.
Sasa upupu hautaki maji mengi. Kwa hiyo sasa hivi tupo kwenye masika, kwenye upupu.
Na kwa kuzungumza hayo, Musa Kawambwa, ni kwamba Simba, Yanga, Azam walijenga msingi imara wa usajili katika dirisha lililopita.
Yes, unaweza ukasema wamejenga msingi imara, haikuwa wao. Yani haikuwa wao, yani usajili sio kwamba eti wameperform kwenye level hiyo, lakini wanakutana na hii situation nilokuambia ya dirisha hili dogo la usajili limekutana na mambo mengi sana. Yaani dirisha lenyewe limekutana na mambo mengi sana. Unaweza kuwa unamtamani mchezaji. Simba wanahusishwa na yule kiungo yule wa Seis Sfaxien, kiungo mkabaji Mr. Virasta yule alibadilishana jezi na Kamara. Watu wanahusisha, lakini je, Seis Sfaxien wapo tayari kumtoa yule mchezaji dirisha dogo? Ni ngumu. Watu wengi ambao wana mkataba wanaamua, yani klabu iko tayari imalizane na yule mchezaji aondoke bure kuliko kumwachia katikati. Yani wanasema sasa hata kama kabakisha miezi 6 ndo tumwache kwamba tupate hivyo vipesa kidogo. Hapana, bora amalize tu aondoke bure, lakini sisi malengo yetu yametimia, tusaidie kuweza kufika hapo. Na the same hizo stories za Feitoto kwamba anatakiwa na Simba, Simba watamsajili dirisha hili, Simba na Feitoto wameshamalizana. Unajua kabisa hizi ni sketch to story, ni story za uongo za hapa na pale. Kwa kaliba mchezaji kama Feitoto, kwa ukubwa wake ambao tayari ameuonesha, one among the best player here in Tanzania, Sijui kama ni mchezaji ambaye anaweza kuhama dirisha dogo, hata kama anataka kuhama. Even though pia simuoni Fei kwamba anaweza kumake hiyo move kwa sasa hivi. Ukikaa naye, ukizungumza naye, fanya naye mahojiano, unapata bahati pia kukutana naye, atakwambia dream yake ni kwenda kucheza mpira nje, nchi za nje, ama nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo huyo ndo Fei ambaye anahusishwa pia na Wydad Casablanca, wameonyesha sana nia ya kumuhitaji. Vilabu vingi vya kaskazini, Mamelodi washaonesha nia ya kumuhitaji Feitoto. Labda anapata hiyo kiu, anataka kwenda kucheza nje au hata nje ya bara la Afrika. Kwa sababu hata kitazama umri, jina linabaki tu kuwa Feitoto, lakini katika hali ya kawaida sasa hivi atakiwa abadilishe aitwe Fei kubwa. Yaani kashakuwa mtu mzima kidogo, yani ule umri umesogea katika upande wa mpira miguu nazungumzia.
Umri ule.
Unajua mpira wa miguu ukifikisha miaka 30 unaitwa mzee. Yaani mtu anakuona mzee, yani veterani huyu ana miaka 30.
Wakati huo nyumbani ndo unaonekana umekuwa sasa.
Sasa wengine tulikuwa tunaitwa mababu basi.
Mtihani. Na ili la Max pia naye anahusishwa pia kwenda Simba.
Yeah, kwa hiyo Max kwenda kweli.
Hiyo haijakufikia.
Hii imen surprise. Max Nzengeli. Okay. Au ni ile issue yake na Chasambi.
Hatari. Mazito.
Labda issue yake na Chasambi, lakini never say never kwenye usajili. Yani usajili usipuuzie taarifa yoyote. Usajili ushawa surprise watu wengi sana. Moves za kina Bernard Morrison zile toka miaka hiyo, kwa hiyo wakina Kevin Yondani, Ramadhani Singano, tunajua hizi move, Haruna Niyonzima zishatokea mara nyingi kwenye usajili. Usikatae hizi link zinavyotoka hazitoki tu hivi hivi, huwa zina sababu. Well, mchezaji kama Max Nzengeli, nani ambaye hatopenda kuwa naye kwenye kikosi chake? Nilitoka kusema hapa nyuma kwamba huwa anaipa sana balance Yanga. Bado sijamuona akicheza chini ya kocha Ramovic michezo mingi, lakini ndani ya msimu ule, haswa msimu uliomalizika, unapotaja wachezaji ambao walikuwa bora sana kwa Yanga, alikuwa ni Max, Mudathiri, Aziz Ki of course ndo alikuwa MVP, Khalid Aucho, Djigui Diarra waliperform katika level ya hali ya juu sana, sababu kwenye position anacheza Max Nzengeli anachotazamwa ni magoli, assist, lakini yeye anakupa na kitu cha ziada. Anafanya interception, anafanya tackling, anakimbia kilomita nyingi kuliko wachezaji karibia wote ndani ya uwanja, so he's all over. Unahitaji energy ya mchezaji kama huyo. International tayari ana uzoefu, locally unaona kabisa pia amekuwa bora. So kwa Max Nzengeli, endapo Simba ana make a move, it's a good move. Mchezaji ambaye anaweza kufiti kwenye timu karibia zote za NBC Premier League hapa Tanzania.
Alionekana nyota mwenye asili ya Kongo anaitwa Jonathan Ikangalombo, alizua taharuki, maneno ya hapa na pale kwenye mitandao ya kijamii kwamba akihusishwa kujiunga ndani ya klabu ya Young Africans. Hizi taarifa pia zikoje huko kwenye makabrasha ya upupu?
No English.
No English, eh? Kilingala kingi.
No English. Kama yeye mwenyewe alivyosema. No English. Hamna. Unajua mpira bana, Yanga wamekuwa na tendency ya kualika wachezaji mbalimbali kuhudhuria mechi zao, na tumeona hadi mazoezini pia. Hivi karibuni inaonekana pia Fahad Bayo, is it Fahad Bayo? Mganda yule, ipo kwenye mazoezi. Achana na kuhudhuria uwanja wa Taifa, si Benjamin Mkapa, ambao mtu yote anaweza kuhudhuria na akakaa akatazama mechi. Mazoezini. Ushawahi kumuona akitambulishwa? Licha ya visa, kesi, sijui nini, alirudi akafanya mazoezi Yakuba, hata kama alivyokuwa yupo Yanga alikuwa anafanya mazoezi.
Bali pia alianza.
So yeah, kwa hiyo sioni hiyo deal ya Jonathan pia ikiwa executed kwa siku za hivi karibuni. Jonathan Ikangalombo na hisa alienda kutazama mechi tu.
Hakuna kingine. Tungejua.
Urafiki unajua saa nyingine ni raha. Unaona hata Kylian Mbappe anaweza akaenda kutazama mechi za PSG. Unaweza kusema okay kwa sababu alicheza kule, lakini kuna muda anaenda kutazama mechi za Spurs, za Manchester United. Mbona watu huwa wasemi kwamba anahusishwa kwenda? Ila Bongo tukiona mchezaji kaja kutazama mechi tu. Huyo huyo. Lakini pia inawezekana Kuna dili huwa zinakufa. Unajua wakati wa usajili ndio maana tetesi zinakuwa hazifi. Tetesi zipo tu. Kuna wachezaji wanakuja wanazungumza. Niliwahi kutoa upupu mmoja hapa wa kocha wa Simba. Nchi kalipuka hapa. Yule kocha raia wa Afrika Kusini ambaye baadaye tukamwona Mamelodi. Watu tumtaki, kocha gani wewe, kocha bei rahisi wewe, toa huyo bwana. Saa nyingine viongozi wanapigwa pressure, yaani huku walikuwa wanakaribia Mwamba alitua, wakawa wanazungumza naye, lakini ile pressure saa nyingine ya mashabiki, wanaona hata huyu subiri tumwache. Hata ilitokea yule mchezaji mwingine naye raia wa Zimbabwe, Rastaman, alikuwa kama Kibu Dennis, alicheza mpaka mechi za Mapinduzi mwaka jana ile. Sasa alicheza yule Sambode Michael hivi. Watu Ahmed Ali tena akauliza kupitia kamera hizi za Mpenja. Vipi? Jamani anafaa hafai? Watu hafai, toa. Ahmed akasema basi basi. Inatosha. Kwa hiyo ripoti inarudi, watu wanasema huyu hamna kitu. So ndio usajili ulivyo, unaweza ukashangaa tu baada ya zile picha watu wasema huyo IKANGALOMBO huyo, toa huyo yeah. So